Dakika 90 zimemalizika mwanamichezo huko nchini Tunisia, tukishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikishindwa kufua dafu mbele ya Waarabu Tunisia, ambapo mchezo umemalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupata kichapo cha bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty kunako dakika ya 18, bao pekee lililofungwa na Yosef Msakni, ambapo ndio aliweza kuipatia bao la kuongoza, lakini ndio limekuwa bao la ushindi baada ya dakika zote 90 kukamilika, huku timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kushindwa kujinasua mbele ya wa Tunisia bwana mwanamichezo. Lakini huu ni mchezo wa raundi ya kwanza, ni mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON, ambapo leo Novemba 13 ndio umepigika huko katika uwanja wa Stade de Rennes nchini Tunisia. Lakini pia mchezo wa raundi ya pili mwanamichezo utapigwa katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania ifikapo Novemba 17, huku leo tukishuhudia pia nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta amekosekana kikosini, lakini huenda katika mchezo wa raundi inayofuata Samatta atakuwepo kikosini, lakini amekosekana baada ya kushauriwa na madaktari kutokana kuonekana kwamba hayuko sawa kiafya. Bado wana michezo, tuendelee kuiombea bwana Tanzania, huenda ikajinasua mbele ya Tunisia katika mchezo wa marudiano siku ya Novemba 17. Inabidi mjitokeze bwana, muhakikishe zile asilimia 50 zilizotolewa na CAF muzithibitishe bwana kwa uhakika. Mashabiki 30,000 wanatosha kabisa kuipa motisha timu ya taifa ya Tanzania katika ushindi ambao huenda wakaupata katika dimba la Mkapa. Mimi naitwa Eid Mola, nitahakikisha unapata update yote ile ya kimichezo. See you next time, SamMisago Sports.